Ziwani Nakuru juma lililopita anazikwa nyumbani kwao eneo la Kinungi, Naivasha, huku tetesi kali za ubora wa samaki ziwani Nakuru na usalama wa wavuvi zikiibuka. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru yupo kwenye eneo la mazishi na tunaungana naye kwa muktasari wa yanayoendelea. Willy Njiru.
No mũrahota Washington nĩ tondũ wa wega ũcio mwĩnaguo.
Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsare, bila shaka mbashara kutoka eneo la Kinungi hapa ambapo ni ibada ya mazishi ya mwenda zake Daniel Muriu ambaye alifariki karibia wiki 2 zilizopita.
Koguo nĩ twarĩkia kũmĩria bamĩrĩ ĩyo na nĩ mamona makĩrĩhika. Ngwĩciria programu itũ tũgĩkĩrĩra hau ya mwena wa aria nĩgetha ndagĩka ĩno nayo ĩtigarĩte nĩgetha tũkĩnengere kanitha na ĩkorwo na gĩtĩo kĩnene mũno o toguo tũhumbĩrĩte ndagĩka ya nayo ngwĩciria nao nĩgetha tũtwarithie wega twanjie nao makĩgũteithia na Mũbarũthi Karona ũrĩa ũka gũtũteithia ũkĩte kwarisha MC wa kanitha Freddy na Forum nĩgetha nake hoe nĩgetha
Itakumbukwa kwamba ziwa Nakuru limesheheni visa ambavyo wavuvi wameingia pale na bila shaka mili haijapatikana, ikiwa ni afueni ya lala salama kwa mwenda zake. Aghalabu wameweza kupata mwili wa mwenda zake na wakaweza kumpumzisha leo, na nimebahatika kuwa na jamaa ambaye walikuwa na yeye dakika za mwisho hapa. Nieleze jina lako na utueleze ilikuwa vipi kabla ya janga kutokea na vile ambavyo ilikuwa hadi dakika mwisho. Angalia kule.
Kwa majina naitwa Samuel Njuguna Njoroge, na Muriu ni rafiki yangu.
nake atũtwarithie na mbere ũrĩa Ngai egũtũteithia. Rathima magongona maitho nĩ ũndũ wa gũtwarithia wega.
Muriu tumejuana kwa muda, ni kama brother yangu.
Tũgeithie inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwageithĩka.
Tuseme tulikuwa tunatega pamoja na yeye ziwani Naivasha wakati serikali ya William Ruto iliingia ikaleta Coast Guard.
Mwathani arogocwo. Nĩ mũrange mũrorangĩte wega. Nĩ njũĩ mathaa nĩ mathirĩte na nĩtũgũgĩte gũthiĩ wega nĩ ũndũ maũndũ macio mothe no nginya mangĩgĩkĩkire.
Tueleze tu kwa kifupi vile tu dakika zenyu za mwisho.
Rĩu nyambe njuge rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joram Mwaũra wa Njogu, gwitũ nĩ itũũra rĩa Inamara.
Sawa, Muriu alikuwa pale ziwani Nakuru akitega, alikuwa amejifunga chupa akitega samaki na walikuwa wawili.
Igũrũ wa maũndũ mothe Kristo tondũ wa kũhonokia na kũnjĩtĩra muoyo.
Wakati akapatana na janga lake pale ziwani, mmoja alirejea akasema, na rafiki yangu sijaweza kumpata, hajaweza kutokea, sijui vile kulivyofanyika kule ndani.
Ndĩracokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo mũkĩte, nĩ tondũ wa gũkũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno na nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩu kũrehe mũtũhoerwo nĩ ũgumo witũ.
Na tuliweza kujumuika sisi wote pamoja, tukasema twende tumtafute Muriu.
Rĩu no tũkĩhoerwo thĩinĩ wa ngumo nĩgetha tũhinge nĩgetha tũgĩtonye igongona tũtonye ũhoro-inĩ ũcio wa igongona
Tukamtafuta kwa siku 9 bila kufanikiwa, lakini siku ya mwisho tuliweza kufanikiwa kutoka na Muriu pale ziwani.
Umetueleza wewe ulikuwa kwenye lile boti.
na gũteithĩrĩria
Kwa kifupi tu.
Sikuwa kwenye lile boti, walikuwa na majamaa wengine, lakini ripoti tulioletewa tuliambiwa ameanguka, hawajampata, hawajajua vile kumeenda, hawajampata.
Tũcokie ngatho. Ngai nĩ kĩeha na nĩ twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Jehova.
Yeah, alipokuwa anavuta nyambo yenyewe.
Nĩ ũndũ Ngai hatirĩ hau ũtũkinyĩtie nĩguo gwaku
Yeah.
Asante.
kuonekanĩte Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrocokererwo nĩ ngatho.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na MCA wa eneo hili.
Wega Ngai witũ rĩrĩ nĩ ũndũ nĩ twaingĩra kĩgongona-inĩ ithaa rĩrĩ Mwathani.
Karibu tu kwa Mbashara TV47. Jitambulishe kwa wale ambao wakufahamu na swala hili la uvuvi ziwani Nakuru na limefungwa.
Jehova haha tũrũgamĩte Ngai witũ twĩna kĩhũthĩri mbere yaku Ngai. Nĩguo igongona rĩrĩa rĩgũkũruta rĩkorwo na
Yapi ambayo
Mi kwa majina naitwa Karanja wa Mariamu, mi ni MCA wa Naivasha East.
ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩgũkinyĩre rĩ gĩtĩo gĩaku kĩa ũnene Mwathani. Nawe koguo Jehova Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩgũtĩo.
Na jambo la kwanza, mimi niliwahi kutembelea hiyo lake kutafuta huyu kijana wakati walikuwa wameambiwa wamepatiwa siku 2, na tukahakikisha ya kwamba hizo siku zimeongezewa ili Muriu aweze kutafutwa.
Nĩkĩo maũndũ mothe Ngai witũ twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Tũgũkũhoya Jehova Ngai witũ tũkũruta meciria maitũ nĩ ũndũ waku. Nĩguo ũtwarithie wothe wa ũmũthĩ na weka ũguo Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩgũtĩo.
Lakini jambo ambalo niliona kwa hiyo ziwa, ziwa lina samaki wengi sana.
Tũgũtĩa na twakwambararia na nĩ Kristo Jesu nĩ Kristo wa Amen.
Nasikia ya kwamba ziwa usiku hao watu wanatega samaki usiku. Na ninasema ya kwamba hilo ziwa lifunguliwe kwa sababu wale samaki niliona wanabebwa na magari, mapikipiki.
Nĩtwambaga gwĩkĩra tũhingũre tũgĩtongorio nĩ kanitha na ũguo kwĩna kanitha igĩrĩ kanitha wa kanjĩra ũkai ũkai na inyuothe na inyuothe mũrĩ anake ũkai ũkai na haha na wothe aya angĩ othe marũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce Ngai,
In actual sense tunakula samaki wa Lake Nakuru. Sasa nashindwa kwa nini watu wasumbuliwe na samaki tunakula wa Lake Nakuru. Kwa hivyo mimi kile ningeuliza KWS na serikali ya county, wacha ziwa lifunguliwe kwa sababu it is true tunakula hawa samaki ili hiyo uvuvi haramu ukome.
tũgoce Ngai na nyĩmbo igĩrĩ nyambe tũrũgame na igũrũ nĩ andũ othe ũkai na gũkũ ũkai na gũkũ, ũkai na gũkũ igũrũ o mũndũ harĩa arĩ ũyũ wa kanitha ũkai
Kwa hivyo mimi tu ningeuliza hiyo ihakikishe imefanyika, because sasa wale wananufaika ni hao ma coast guards na hao wengine watu wa serikali, watu wakubwa.
Mwathani ũkai haha na haha mbere,
Samaki zinatolewa hapo kwanza, zinakimbizwa ati Kisumu, alafu tena zinarudi. Wacha ziwa lifunguliwe, watu wote waweze kuvua samaki.
ũkai na haha mbere
Kile tu wataondoa ni hiyo sewage iko hapo, county iondoe hiyo sewage iko karibu.
nĩgetha ũguo.
Hayo ni wajibu wenu mkiwa wakilishi wa wadi. Karibia hapa tumalizie kwa labda kwa neno moja mbili.
Yeah, mimi
Imekuwa safari ndefu ya kuweza kupata mwili huu. Na ongeza sauti.
haya, majina yangu ni James Kafono Mwangi. Mimi ni anko ya mwenda zake Daniel Muriu, na kile ambacho kiko ni kwamba tumekuwa na shida kubwa sana sisi kwa sababu ya kupotea kwake, lakini tunashukuru Mungu sana kwa sababu baadaye tumeuona ule mwili, na tunasema ya kwamba kwa wale wote ambao wamehusika kwa hili jambo tunasema ni asanti sana. Kuna wengi ambao wamehusika.
Nashukuru sana.
Yeah.
Kelele kimekuwa kingi, mwenzangu Onsare hapo. Ibada, ukumbuke ni ibada ya wafu ambayo inaendelea kwa sasa, na tumemkatiza mahojiano hayo ili kuweza kutoa nafasi kwa yale ambayo yanaendelea. Taarifa hii tunaifuatilia katika taarifa zetu za baadaye. Mwenzangu Onsare, na kurejeshea usukani kwako.
Makiwa kwa jamaa na marafiki wa mwenda zake Daniel Muriu. Mtazamaji, tuangazie.